Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trendy. Hii ni Mpenja TV, tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Wewe ambaye hivi sasa unahitaji kukata kiu, nenda pale dukani mwambie muuza duka akupatie maji ya GSM, kwa sababu ni maagizo kutoka kwa bosi. Bosi kasema kata kiu kwa kutumia maji ya GSM. Maji ya GSM yana balaa kuliko hata hilo balaa lenyewe. Lakini pia kwa wewe ambaye hivi sasa unahitaji kubeti, ligi mbalimbali duniani zimekuwa zikiendelea kuchezwa kwenye viwanja mbalimbali. Nenda pale Betika kwa buku na beti mechi tatu na unaondoka na maokoto ya kutosha. Bana, nimefurahi sana leo hii kutokana na mengi ambayo yanaendelea mitandaoni, mijadala mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea. Nimekutana hapa na daktari ambaye kwa namna moja ama nyingine atakwenda kukata ama kutibu yale maradhi ambayo yamekuwa yakikusumbua. Simaanishi maradhi pengine labda ya kisukari, labda ya moyo, pressure, hapana. Ni maradhi yanayosababishwa na mpira wa miguu. Niko hapa na Othman Kazi. Shma.
Jambo, mambo vipi?
Jambo. Poa.
Salama kabisa.
Niko vizuri, sijui wewe.
Umezungumzia swala la maradhi, nikuchekeshe, mimi na tabia ya kwenda kufanya check up baada ya heka heka kadha wa kadha, ni vyema tukawa tunaenda kufanya check up. Sasa juzi siku ya Alhamis nimetoka kurekodi show ya Kipenga cha Mwisho, nikapita kwenye hospitali fulani kwa ajili ya check up.
Kwa ajili ya check up.
Nikakutana, naambiwa pressure yangu ni 207 kwa 170. Nikaambia huyu sio mimi jamani, hebu chekini upya tena.
Mbona niko vizuri? Hii 200 inafikaje?
Yani ilikuwa ni kitu iliyotoka kunistajabisha sana kwamba bwana, mbona niko sawa?
Cha
Hiyo pressure 200 na nini inatoka wapi? Kwa hiyo ulivyosema swala la check up ya maradhi na daktari, nikasema ya juzi.
Ukakumbuka kule.
Yeah.
Sawa, mimi nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya kupitia Kipenga cha Mwisho pale Azam TV.
Hebu rudia tena, kipindi gani?
Kipenga cha Mwisho.
Angalia pale useme Kipenga cha Mwisho.
Nimpongeze ndugu Othman Kazi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kupitia Kipenga cha Mwisho pale Azam TV. Nimepatia?
Umetisha, umetisha. Umetisha.
Hivi kuna tofauti gani kati ya mwanzo tulikuwa tunaona ulikuwa ukichambua wewe na nimefikisha miaka 10 ya Kipenga cha Mwisho. Kipindi chote hiki ulikuwa wewe ndio ambao ulikuwa ukifanya uchambuzi kwa matukio ambayo yakiendelea, lakini hivi sasa tunaona kuna mabadiliko kadhaa. Sasa hivi wewe ndio umekuwa ukihoji watu ama ukiwapa watu nafasi ya kuweza kuchambua. Kuna tofauti gani ya mwanzo kuchambua, lakini na kuna tofauti gani ya hivi sasa kuuliza maswali?
Kuna tofauti kubwa sana. Kuna tofauti kubwa kubwa mno. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alinijalia kwamba inapokuja swala la sheria za soka, mimi nilikuwa kwa uelewa wangu, kwa uwezo wangu ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia, nilikuwa nikitoa maelezo kwa mujibu wa sheria jinsi ninavyotoa, na nilikuwa napenda sana nilipokuwa nikiulizwa maswali mazito ambayo mimi natakiwa niyajibu. Sasa hivi mimi ndio naenda kuuliza maswali. Sasa ile fursa ya kuulizwa maswali magumu, sasa mimi ndio na hodhi, nitauliza mimi hayo maswali magumu. Kwa hiyo unaona kuna tofauti kwenye kuulizwa, alafu kuna tofauti kwenye kuuliza. Kwa hiyo hiyo ni kitu kimoja ambacho alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu. Lazima nishukuru idara yangu ya sports, uongozi mzima wa Azam Media Limited kwa kunipa fursa sasa ya kuiendesha show ambayo binafsi mimi naichukulia kama sijui hata nieleze kwa furaha niliyokuwa nayo na ile show. Yani naona kabisa kwamba kuna kitu naenda kufanya kwa ajili ya kusaidia tasnia ambayo ipo kwenye damu yangu ya urefari. Yeah.
Na ni turudi nyuma kule ambapo wakati unachambua, iliwahi kutokea tukio Kweli kweli kiasi cha siku ya kuchambua pale, yani mpaka kipenga cha mwisho kinamalizika. Yani ni kama vile bado watu walikuwa hawajaelewa licha ya kulichambua wewe ukaona hapa nimefika to the target ambayo imefika kiwango cha mwisho cha kulichambua tukio hili.
Latifa, unajua tofauti ya maswali ambayo nilikuwa naulizwa mimi kwenye kipenga cha mwisho na majibu ambayo nilikuwa natoa. Mimi ukiniuliza swali kwamba Osman Kazi, kwa nini pale umetoa penalty? Kwa nini umetoa penalty? Mimi nitasema hivi, au kwa nini pale umesema ni penalty? Mimi najiondoa studio, najipeleka uwanjani nikiwa nimevaa jezi yangu, bukta, stocking zangu, viatu, raba zangu, firimbi yangu, kadi, halafu najiweka pale uwanjani kwamba hili tukio limenitokea kwenye mechi, mimi hapa nitaadhibu vipi? It's as simple as that. Kwa hiyo mtu anaweza akaona kwamba Kazi bwana, hii swali hajalijibu kisawasawa. Mimi nitamwambia hapana, mimi nimekijibu sawasawa because ndio maelekezo niliyopewa kuyafanya mimi nikiwa uwanjani kwa mujibu wa kitabu cha sheria. So mimi sina uwezo wa kumaliza matamanio yako wewe ya kujua sheria ya soka, labda wewe umeweka mahaba ndani yake kwamba hapa bwana Kazi lazima aje aseme kwamba kwa mahaba ya timu yako, au sio?
Hiyo ilikuwa ni penalty.
Mimi hiyo siwezi nikaiondoa, na hakuna mtu anaweza akaiondoa, kwa sababu wewe mtu utakuwa unatizama kwa mahaba ya mpira wa miguu, au mahaba ya timu yako ya mpira wa miguu, lakini mimi najibu kwa mahaba yangu kwenye sheria. Yes,
Kwa hiyo hapa sasa vinakutana vitu viwili, mahaba ya kazi na mahaba ya timu.
exactly. Ndivyo ilivyo hiyo kitu
Na unaulishwa kukutana nayo kwamba ile ilikuwa hivyo.
mpaka jana. Ukipishana na watu, lakini Kazi pale bwana uchemka. Haya, niambie wewe sheria inasemaje? Mtu anabaki kimya. Mtu anabaki kimya. Ambia niambie. Sawa, mimi sijui, niambie wewe. Hawezi kuniambia kwa sababu hazijui zile sheria. Am I right? Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya kuwa mchambuzi na kuwa mshabiki.
Kuna mengi ambayo yameendelea duniani, tunaona VAR zikiwepo ili tu kuweza kuweka mambo ya uamuzi kuwa sawa. Katika mechi za mpira wa miguu, katika mechi tatu, mechi mbili ama moja, atakuwa anazungumzwa sana mwamuzi kutokana na maamuzi ambayo pengine ameyafanya pale ndani ya uwanja. Ili tumtaje kama mwamuzi bora katika mpira wa miguu, ni mwamuzi ambaye anazingatia nini, Othman Kazi?
Kitu cha kwanza kabisa, mwamuzi anapoenda kuchezesha mechi anasimamiwa na sheria pamoja na kanuni ya mchezo na mashindano husika. Tunapozungumzia sheria, sheria za mpira wa miguu zote duniani zinafanana, sheria 17. Kanuni ndio zinatofautiana. TFF watakuwa na kanuni yao, FA wana kanuni yao na kadhalika na vitu kama hivyo. Ukiona kanuni ya ligi na kanuni ya CRDB Confederation Cup pia ni tofauti, au sio? Lakini sheria inabaki kuwa ni ile ile. Sasa ili tuweze kumpata mwamuzi bora, mechi zote zinakuwa na kitu kinaitwa Referees Assessment Form ambayo match commissioner anajaza baada ya mechi.
Kwenye ile assessment form kuna vipengele kadha wa kadha ambayo referee kama referee atajadiliwa, msaidizi namba 1 atajadiliwa kama msaidizi namba 1, namba 2 atajadiliwa kama namba 2, fourth official kama fourth official anajadiliwa. Kila mtu anajadiliwa kivyake kwenye ile form. Sasa ili tuweze kukubaini kwamba wewe ni mwamuzi bora, vile vipengele ambavyo unajadiliwa, kuna points zinawekwa pale. Kwa mfano, juzi kati hapa ilichezwa mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Sawa. Referee, match commissioner, nadhani match commissioner wa mechi hiyo alikuwa kakangu kutoka Mwanza, Bitebo. Yeye atamtizama Kayoko kwa mujibu wa hizi sheria alitekeleza mahitaji ya hiyo, atamwekea pointi zake. Je, kwenye kuchukua maamuzi magumu ana uwezo wa kuchukua maamuzi magumu? Atamwekea pointi zake pale. Kwa hiyo unapo accumulate zile point, ndio unakuja unakutana na ubora wa huyo mwamuzi kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo hiyo sasa unazi accumulate kama unataka kuja kumpata mwamuzi bora wa msimu. Mechi zote ambazo huyo mtu amechezesha, unachukua zile form unaangalia Latifa kwenye mechi A alipata point ngapi, mechi B alipata ngapi, C, D, E, F mpaka alipata point ngapi. Tunazijumlisha, alafu utajumuisha na za Mariam, utazijumuisha na za Hamisi na Peter na wengine wote, au sivyo? Tunakuja kumpata mwamuzi bora.
Kabla ya kuendelea hapo, umegusia maamuzi magumu. Ni aina ipi hayo ambayo ya maamuzi magumu ambayo refa?
Yanafahamika maamuzi magumu: toa penalty, toa kadi nyekundu, assistant referee, kuna sehemu nadhani ni kulikuwepo na offside, au sio? Lakini wewe ulishaona kwamba hapa hamna offside, ukaondoka na hiyo move, au sio? Hayo yote ni maamuzi magumu. Yaani lazima uonyeshe msimamo kwenye kutoa maamuzi yale ambayo kosa ambalo limetokea ndani ya uwanja liadhibu linavyotakiwa. Nikupe mfano mmoja. 2005 wewe ulikuwa darasa gani?
2005 na miaka 3
Ulikuwa chekechea.
bado.
Miaka mitatu hujaanza chekechea? Mzee alikuchelewesha. Mimi nilikuwa uwanja wa CCM Kirumba, Mwanza, 2005. Nipo uwanja wa CCM Kirumba kwenye mashindano fulani yalikuwa yanafanyika pale ambayo yalijumuisha timu mbalimbali za Afrika Mashariki. Kadi ya kwanza ya hayo mashindano ilikuwa ni kadi nyekundu. Kadi ya kwanza
Dakika ngapi hiyo?
hiyo ilikuwa kwenye dakika 15 za mwanzo. Ilikuwa inapigwa kona kuelekea kwenye lango la Simba. Victor Costa akapigwa kiwiko na mchezaji wa Tusker ya Kenya. Sasa wakati anapigwa kiwiko, kona ilikuwa inatokea upande ambayo tukio limetokea mgongoni kwangu. Ilikuwa inatokea upande wa assistant referee namba 2. CCM Kirumba, nikisema assistant referee namba 2 nadhani inafahamika. Ni ule upande ambao unatizama jukwaa kuu, au sio? Haupo jukwaa kuu, unakuwa upande wa pili unaitizama jukwaa kuu. Kwa hiyo assistant kona ilikuwa inapigwa kule, Victor Costa na huyo mchezaji wa Tusker ya Kenya walikuwa mgongoni kwangu. Kiwiko ilivyopigwa mimi sikuiona. Aliyeiona ni kakangu Victor Mwandike. Unajua Victor Mwandike mimi ni kakangu. Amenilea kwenye tasnia yeye, Sudi Abdi, Emmanuel Chaula, au wote mimi wamenilea kwenye referee, tukiwa tunaongozwa na marehemu mzee wangu Omar Isaac Abdulkadir, Mwalimu Leslie Liunda, wote hao mimi wamenilea, mzee Mwidi Ndolanga. Da, Latifa umenipeleka mbali. Na wakumbuka wazee wangu jamani. Sef Nasor ambaye ndio mwalimu wangu hasa. Sasa ile tukio wakati ile kona inapigwa, Victor Mwandike kaona lile tukio. Kwa hiyo vurugu zilipotokea, si unajua lazima mtu akipigwa kiwiko, mtu yuko chini, kuna vurugu zitatokea. Mimi nikabaki, kitu gani hichi kimetokea? Mbona mimi sijaona? Victor akaingia ndani ya uwanja akaniambia, kazi, jezi rangi fulani, namba fulani. Kwa hiyo baada ya kutuliza ile hali, nikaanza kuitafuta hiyo jezi. Huyo mchezaji alifanya tukio, naye alikuwa ni center half wa timu ya Tusker. Kwa hiyo alitoka kwenye defense line kaja kucheza kona, akawa amesharudi kwenye nafasi yake. Sasa wakati namfuata, naita jezi namba fulani Tusker, jezi namba fulani Tusker, aja hapa. Akatoka goalkeeper wa Tusker kutoka langoni kwake, ananifuata, ananiambia, "Referee, referee, but you didn't see anything." Tunajua wenzetu Kenya conversation yao Kiingereza, sawa. Akaniambia, "You didn't see anything." Unajua nilimjibu nini? Hebu Latifa, labda ungeambiwa wewe hii tukio hujaona, wewe ungejibu nini? Kabla mimi sijajibu. Fikiria kwamba wewe ni referee pale, alafu mchezaji anakwambia, "Refa, wewe hujaona," wewe utamjibu nini?
Nao watu wa kuona.
Ni kina nani hao watu?
Waamuzi wenzangu wasaidie.
Perfect. That is the answer. Team ni ya watu 11. Target yao ni hii. Referee ina watu wanne. Target yao ni hii.
Moja.
Tunasimamia sheria. Umeona sasa yani mimi ni application yangu ndo kama hivi ninavyofanya, kwamba unajiweka wewe uwanjani. Haya, wewe hujaona, nani atakayekwambia?
Wapo wasaidie.
Wenzako, wasaidizi wako. Ndio maana wanaitwa waamuzi wasaidizi, au sivyo? So kaambia, "We have eight eyes on the field." Alibaki kimya, akaondoka. Nikamwambia, "Wewe njoo, red card, nenda nje." First card of the tournament
Dakika 15 za mwanzo.
ndani ya dakika 15 za kwanza. Kwa hiyo hapo ndipo unapotoa maamuzi magumu. Unatakiwa kuwa na guts kwamba nimeambiwa it is right, I will take action. That's it.
Inafikia hatua ya tumeona hapa nyuma wachezaji tunasema wameshapanda high sasa, temper zile, wanakuja wanakuzonga, huyu mwingine atakuvuta jezi. Labda inaruhusiwa kwa mwamuzi kutumia kiungo chake chochote cha mwili kujilinda dhidi ya wachezaji wale ambao pengine wanakuja kumwattack, aidha kumsukuma, kumrudisha nyuma, tunaonaga kama hizo.
Latifa, unaniuliza kitendo kilichotokea kwenye mechi ya Simba, I mean Mashujaa na Simba. Hiyo utasubiri kwenye kipenga cha mwisho, nitakwambia, sikwambia hapa kwa sababu hiyo ni exclusive
Ya kipenga cha mwisho.
ya kipenga cha mwisho, ila mi nitakupa kidogo, nitakupa dondoo. Mchezaji, referee ashapuliza firimbi, ashapuliza firimbi, ukimzonga atabadilisha maamuzi, atabadilisha maamuzi only on description of his assistant.
Msaidizi wake akimwambia bana, hapa kulikuwa na hivi na hivi, ana uwezo wa kubadilisha yale maamuzi, sio kwa wewe mchezaji kumshika au kutaka kumsuka au kumsonga. Habadilishi maamuzi, hiyo baki nayo.
Hiyo ni baki nayo.
Yeah.
Baada ya mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, aliyekuwa Pilato wa mchezo ule, mwamuzi, namzungumzia Ahmed Arajiga.
Hakuwa Ahmed Arajiga.
Dar es Salaam dabi.
Dar es Salaam Derby, yes. Ah, wewe umesema derby.
Dar es Salaam dabi.
Ah, okay, sawa.
Ni Dar es Salaam dabi.
Yeah, kweli Dar es Salaam Derby, yeah, sawa.
Niko vizuri.
Kweli upo vizuri, umenipata.
Baada ya mchezo ule, mwamuzi Ahmed Arajiga, watu wengi wameonekana kumpongeza hasa kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, kwenye kila platform. Baadhi ya watu ukipita pale utakutana na post ya mwamuzi yule kwamba amefanya vizuri. Unaungana na watu hawa kwamba alikuwa on top of the performance,
He was on top of the performance.
performance ya hali ya juu.
Aha. Kwa sababu unapokuwa on top of the performance, hiyo nayo ni hatari. Why not? Tunapomzungumzia Ahmed Arajiga, nchi hii kulikuwa na marefari walikuwa wanazungumziwa kwa ukubwa wao. Marhum Hafiz Ali Tahir, marhum Bakari Mtangi, marhum Omar Isaac Abdulkadir, Victor Mwandike, Emmanuel Chaula, Pasco Chiganga, Frederick Baijukya. Haya majina ushawahi kuyasikia haya yote?
Mageni.
Allah.
Mageni.
Haya bwana. Na Sudi Abdi, Judy Ketestomi.
Hiyo angalau.
Ushawahi kumsikia Judy Ketestomi? Unitafute siku moja nikupe tuition ya marefari wa kongwe wa nchi.
Nitakuja.
Sawa. Haya majina niliyoyataja ni waamuzi ambao walikuwa wanailetea sifa nchi kwa ukubwa wake. Nimemtaja Seif Nassor.
Hujamtaja mwalimu wako.
Seif Nassor huyo ndiye aliye mskecha Osman Kazi. Ahmed Arajiga, baada ya muda mrefu tunaanza kupata jina la mwamuzi. Nilimsahau nani, Emmanuel Mwandembwa. Ni katika majina ambayo yalikuwa ikifika dabi unaona jina hilo mtu anaanza kuzoea kwamba fulani anafaa kupewa hii mechi. Sawa. Ahmed Arajiga is one of them. Na uthibitisho wa hili jambo, usiangalie kwenye ligi ya nyumbani. Ligi ya nyumbani, kamati ya waamuzi, kwa sababu tuko nao hapa hapa, wanatujua personally. Kwa hiyo unaweza ukapewa mechi kwa njia hiyo kwamba mpeni kazi hii mechi, ataenda kuimaliza. Mpeni fulani hii mechi, ataenda kuimaliza. Mkimpa kazi hii mechi, hii mechi kubwa sana kwa kazi, haiwezi. Mwacheni, mwekeni pembeni. Sawa. Hizo ni vitu ambavyo they are common. Lakini internationally unamwona Ahmed Arajiga sasa hivi ameanza kupata appointment, anaenda nje kuchezesha mechi. Mapendekezo hayatoki ndani ya shirikisho moja kwa moja,
Yanaanzia mbali.
yanatoka kwenye kamati za CAF na FIFA. Wanaangalia rekodi yako kwenye michuano ya kimataifa ipo vipi unapopewa mechi. Nilifurahi sana juzi hapa nilipoona Ahmed Arajiga na nani huyu Frank Komba Kama sikosei, Kasim Panga na sijui LSC au kuna mwingine, kuna appointment wamepata, wanaenda kuchezesha Cameroon kama sikosei, sijui walishaenda
Mchezo wa kufuzu.
au sivyo, wanaenda kule. So hiyo inatokana na performance yake ndani ya uwanja. Ameweza kuthibitisha hivyo mara kadhaa, hata kwenye mechi ambazo anapewa hapa nyumbani anathibitisha kwamba uwezo huo anao. So nitaungana mimi na nani na washabiki, wadau ambao wametoa maoni juu ya performance. Na niseme tu kitu moja, umezungumzia dabi, sio? Tukutane Alhamis ndio nitathibitisha. Wiki iliyopita nilisema Alhamis ijayo tutakuwa na dabi kwenye kipenga cha mwisho. Yes.
Hapo tutapata madini yote.
Sikopeshi. Sikopeshi siku hiyo. Kila kitu kitajulikana pale.